Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, thawabu samahati fil bai'i washirai, thawabu anazozipata Muislamu, huyo Muislamu atakapokuwa na sifa ya kuwa mkarimu wakati anauza, ya kuwa mkarimu wakati akinunua. Mlango wetu una anwani hii: thawabu samahati fil bai'i washirai, thawabu ambazo Mwenyezi Mungu humlipa mtu anapokuwa na tabia ya ukarimu. Maana yake anapouza hashadidii lazima apate ile bei aliyopanga tu, anaweza akaombwa akashuka. Na huyu anayenunua hapatani mpaka ikawa kero kwa yule anayeuza, bali anapatana kulingana na kwamba na huyu mwenzangu kanunua huyu na yeye anataka faida. Samaha fil bai'i washirai, lakini vile vile wataqadhi walqadai, thawabu anazozipata Muislamu anapokuwa na ukarimu wakati wa kudai na anapokuwa na ukarimu wakati wa kulipa deni. Anayedai anatakiwa awe na samaha, na anayedaiwa wakati wa kulipa na yeye pia akiwa na samaha, basi wote hawa wana malipo mbele za Allah. Anayedai samaha yake ni kutokumnasia yule anayemdai, kwamba umemfata nyumbani kwake, haijatosha unamwambia mbele ya familia yake, siondoki leo hapa kabla changu hujanipa. Na huyu anayedaiwa samaha, maadamu anajua kwamba anayemdai anachokidai ana uhitaji nacho, hata kama wamekubaliana tarehe 1 ya mwezi wa 8, lakini yeye kashakipata leo, basi akaamua kuchukua kwenda kumkabidhi mwenyewe hata kabla ile tarehe haijafika. Hiyo ndiyo samaha katika kudai na samaha katika kulipa. Kwa hivyo utauona Uislamu namna ulivyoyapanga maisha ya mwanadamu, karibu kila hatua yake anayotembea na kuishi ndani yake muna ibada, labda yeye mwenyewe aamue kutokuishi kia ibada. An Jabir ibn Abdillah, hadithi ya kwanza ni hadithi ya bwana Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma. Hadithi hii ina daraja ya hasan, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallama amesema, rahimallahu rajulan, namuomba Mwenyezi Mungu amrehemu mtu samhan, anayekuwa mkarimu, anayekuwa si mshadidiaji, idha baa, pale anapouza, hata kama mtu ameshakufika mwisho.
Bwana tafadhali we, anasema mie kabla bei yangu haijafika hapa, huyo hana samha. Lakini mwenye samha ni yule ambaye alikusudia mwenyewe na nafsi lake auze shilingi 6,000, lakini huyu mtu kwa namna alivyofika 5,500, bila shaka hana kweli huyu. Hii 500 kunipungua katika faida yangu ya 2,000, basi na yeye acha akafaidike. Hiyo ndiyo samha. Samhan idha baa wa samha idha ishtara, na anaponunua pia kwa watu, hanunui kwa watu akawa tena ile kupatana mpaka ikawa kero, akafikia katika wale almutaffifina, idha qitalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna, hafiki huko. Kwa hivyo samhan idha baa wa samhan idha ishtara wa samhan idha iqtada, na anapodai yeye kwa mtu anakuwa na sifa hiyo. Sasa mwenye sifa hizi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ananyanyua midomo yake mitukufu kumwombea dua, rahimallahu rajulan, Mungu amrehemu mtu, samhan idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Rawahu al-Bukhari wa Ibn Majah illa annahu qala, isipokuwa riwaya ya Ibn Majah, yeye anasema katika riwaya iliyomfikia Mtume alisema ghafara Allahu lirajulin, badala ya rahimallahu. Riwaya ya Ibn Majah ghafara Allahu, Mungu amsamehe, lirajulin, kumsamehe mtu, kana ndio ghafara Allahu lirajulin, Mungu alimsamehe mtu, kana qablakum, huyo mtu alikuwa kabla ya nyinyi kuja duniani, alikuwepo huko nyuma huko. Kana sahalan, alikuwa mtu mwepesi mambo yake, samhan, alikuwa mkarimu. Idha baa sahala, idha ishtara sahala, idha iqtada sahala, anakuwa mwepesi, hawi na biashara tena, bora na kioze. Lakini ikipungua shilingi 100 hayuko tayari kupunguza. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa hata na amali hivyo, lakini kwa moyo wake huo ukarimu, Mungu hakutaka kupitwa na ukarimu na huyu. Ndio maana Mungu akamwambia, basi na mimi nakufanyia ukarimu wewe. Umefahamu eh? Mwenyezi Mungu katika hayo huona choyo. Hadithi yetu ya pili, wa an Uthman radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adkhala Allahu azza wa jalla rajulan, adkhala Allahu azza wa jalla rajulan, alimuingiza au amemuingiza Mwenyezi Mungu azza wa jalla rajulan, amemuingiza wapi? Peponi. Mtu wenyewe kana sahalan, alikuwa ana sifa hiyo ya tasihili, ni mtu laini, ni mtu mwepesi, mushtarian, wakati akinunua, wabaian, wakati akiuza, waqadhian, wakati akilipa, wa muqtadian, wakati akidai. Amemuingiza wapi? Aljanna. Kwa hivyo pamoja na kwamba unadai, unayemdai usimfanye tena akakosa raha, akakosa heshima nyumbani kwake, kwamba ukachukua mto Usimfanyie hivyo mwenzio, Uislamu hautaki hivyo. Ukimsitiri ndugu yako na Mwenyezi Mungu atakusitiri wewe. Tayib, hadithi ya kwanza ya Bukhari ni sahihi. Hadithi ya pili ya Uthman, hadithi hiyo ni hadithi hasan. Hadithi yetu ya tatu, wa an Abdillah ibn Amri radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhala rajulun aljannata, kuna mtu ameingia peponi, kuna mtu ameingia peponi bisamahatihi, kwa sababu ya ukarimu wake. Ukarimu ndio uliompeleka peponi. Bisamahatihi qadhiyan wa muqtadiyan, kwa ukarimu aliyokuwa nao wakati analipa na wakati anadai, alikuwa mkarimu. Rawahu Ahmad biisnadin sahihin. Kama kwamba mlango wetu umeelekezwa sana kwa wafanya biashara. Mtu anapofanya biashara ajue kwamba sehemu ya ibada imo ndani ya biashara yake. Kwanza kutafuta riziki ya halali, hiyo tayari ni biashara. Lakini biashara kuiuza ile ambavyo Mungu anaridhika, hiyo nayo ni katika ibada. Kwa hivyo utaona Muislamu kwa sehemu kubwa maisha yake yamejengwa katika ibada, na kwa ufupi hakuna hata mahala ambapo mwanadamu anakuwa yuko nje ya ibada, labda yeye mwenyewe aamue kutoka nje ya ibada. Maana kwenda msalani pia kwa Muislamu ni ibada, anaingia msalani kwa dua, ibada hiyo. Akitoka msalani kwa dua, ibada hiyo. Anakwenda shambani mwake, nyumbani, ibada. Anaingia kwa dua, anapokwenda kukoga kwa nia, ibada hiyo nayo pia. Kwa ufupi, utamkuta Muislamu hana mahala anapokuwa nje ya ibada, labda yeye mwenyewe aamue kukaa nje ya mfumo. Tunafahamiana. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha yuhibbu samha al-bai'i, Mwenyezi Mungu anapenda ukarimu katika kufanya biashara, wakati wa kuuza, samha shirai, anapenda ukarimu katika kununua, samha alqadai, anapenda ukarimu wakati wa kulipa. Rawahu Tirmidhi wa qala gharibun, hadithi ni gharib. Wal Hakimu wa qala sahihul isnadi, akasema hadithi hiyo sanadi yake ni sahihi. Na kwa ufupi hadithi ni sahihi, hata Albani amesema hivyo katika Sahihu Targhibi. Tukiendelea hadithi ya 1851, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala afdalul mu'minina, mu'mini bora kabisa, afdalul mu'minina, mu'mini aliye bora katika waumini, rajulun, ni mtu, samhul bai'i, samhu shirai, samhul qadai, samhul iqtidai. Rawahu Tabarani biisnadin jayyidin. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu Ya kwanza hayinan, akawa mtu mwepesi, sio mtu wa makubwa, akawa mtu wa kubeba matatizo ya watu. Hayinan, mwepesi, lainan, mtu laini, qariban, yuko karibu na watu, kwa maana hata akikosewa, akiombwa msamaha, karibu kupokea samahani. Kariban, yuko karibu kupokea samahani. Mtu akiwa na sifa tatu hizi, haramahu Allahu ala nnari, Mwenyezi Mungu huyo mtu anamharamishia kuingia motoni. Sifa ya kwanza hayinan, sifa ya kwanza, ya pili lainan, na sifa ya tatu qariban. Na haya anatusomesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wetu kama tunataka kuyapata mafanikio kuishi na mafunzo haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala sharti Muslim wa rawahu at-Tabarani an Muayqibi radiyallahu anhu illa annahu qala, riwaya ya Muayqibi amesema qala Rasulullahi harumati nnaru, moto umeharamishwa, moto umeambiwa stop, moto umeambiwa marufuku na Mwenyezi Mungu, ala alhayyini layini sahalil qaribi, usije ukamgusa kwa madhara yoyote mtu aliyo na sifa ya hayyin. Sawa, mtu mwepesi mambo yake, lain, mtu laini aliyokuwa si msusuavu, sio jaful qalbi, asahali, mtu ambaye karimu, mtu mwenye ukarimu, sahali alqaribi, mtu ambaye hata kama kachukizwa, ukienda kumuomba samahani, anarudi anakwambia basi imekwisha ndugu yangu, nimekusamehe. Sisi sote binadamu, na wewe unaweza na mimi naweza nikakukosa, basi imekwisha ndugu yangu. Tupige Fatiha kwa sie tuliozoea Fatiha, tumuombe Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika hilo. Yanakwisha, yanakwisha kweli. Unafahamu eh? Ndio mtu mwenye sahali huyo. Wa an Abdillahi ibn Mas'udi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ala ukhbirukum, si bora nikawahabarisha. Mtume amekaa na maswahaba zake anawambia, ala ukhbirukum, si bora nikawahabarisha biman yahrumu ala nnari, kuhusu yule mtu ambaye yeye ni haramu kuingia motoni. Bora nikawafahamisha mumjue mtu ambaye ni haramu mtu huyo kuingia motoni. Wa man taharumu alaihi nnar, na mtu ambaye yeye mwenyewe pia moto ni haramu kumchoma yeye. Yeye ni haramu kuingia motoni na moto ni haramu kumchoma yeye. Mtu huyu si bora niwafahamishe, kwa sababu Muislamu aliye salama akili zake anafanya anayoyafanya kutekeleza toa za Mola wake ili apate radhi za Mola wake na aepukane na adhabu ya moto wa Jahannam. Wanaokesha kufanya ibada usiku, wanaosoma Qur'ani kwa siku zote, wanaotoa sadaka, wanaoswali swala tano, wanaokwenda kutekeleza hija, wanaokaa na ahali zao kwa uadilifu, wote hao wanafanya hivyo kwa kumtaka Allah awapatie radhi zake na waokoke na adhabu ya moto wa Jahannam.
Adhabu ya moto wa Jahannam ni adhabu iliyokuwa haifananishwi na adhabu yoyote. Adhabu ya moto wa Jahannam haina mfano na adhabu yoyote katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka adhabu hiyo ya moto ni adhabu ya aina yake. Kwa hivyo Mtume anatuambia hivi, maana yake anataka tumsikilize, alafu yale atakayoyasema tuyazingatie na kuyafanyia kazi. Ala ukhbirukum, bora niwaambie wafuasi wangu, biman yaharumu ala nnari, mtu ambaye ni haramu yeye kuingia motoni, wa man taharumu alaihi nnar, na mtu ambaye moto ni haramu kumchoma yeye. Sasa aliye haramu kuingia motoni na aliye moto ulio haramu kumchoma yeye, moto ni haramu ala kulli hayyinin qaribin sahli, watu au mtu mwenye sifa hiyo. Rawahu Tirmidhiyu wa hasanahu wa Ibn Hibban. Wa fi riwayatin libni Hibbani, innama taharumu nnaru, hakika si vingine unaharamika moto, ala kulli hayyin, kwa kila mtu ambaye aliyo na tabia hiyo ya hayyin, layin, aliyo laini, qaribin, aliyo karibu wa kupokea samahani na radhi, sahalin, lakini mtu ambaye ni mwepesi, hana uzito, haweki jambo. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala kana rajulun yudayinu nnasa, huko nyuma kulikuwa mtu anawakopesha na kuwadai watu. Yudainu nnasa, anafanya muamala wa kudaiana na watu, musharaka. Yudainu nnasa. Wa kana yaqulu lifatahu, lakini alikuwa anamwambia kijana wake wa kazi, idha laqita mu'siran, unapokwenda kuchukua madeni yetu, ukimkuta mtu hali yake mzito, fatajawaza anhu, yeye kwanza mpe muda. Anamwambia mfanyakazi wake, tuna watu hawa tumewakopesha, tumekubaliana huyu tarehe kadha, huyu tarehe kadha, huyu tarehe kadha. Unapokwenda kukusanya madeni yetu, basi yule unayemkuta hali yake kuwa mzito, huyo itabidi wewe umpe muda wa siku za usoni. Usimchukulie vitu vyake kwa kusema tulikubaliana tarehe hii, na kama tarehe hii hukunilipa nichukue kitu fulani. Usifanye hivyo. Kana yakulu lifatahu, alikuwa anasema kumwambia kijana wake, idha laqita mu'sira, ukikutana huko unakokwenda kuchukua deni zetu na mtu ambaye hali yake imekuwa mzito, fatajawaza anhu, basi yeye mpe muda kidogo, laalla Allaha, huenda kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu yatajawaza anna, atakuja kutusamehe na sisi tutakapokutana naye tukaenda na makosa. Kwa kuwasamehe watu hawa, huenda Mungu akaja akatusamehe. Kuna watu ambao wanaishi katika dunia, lakini fikra na akili na malengo yao wanaiangalia akhera yao. Wako duniani kweli, wameoa kweli, wanazaa kweli, wanaishi, lakini Katika mwanandani, ndugu zake wameshamjazia dongo. Wakati huo ndugu zake wanaondoka, anayo habari ya yakini kwamba wanakuja malaika na masuala wanakuja nayo. Asiyejibu masuala kwa ufasaha anapata mateso hapa mpaka siku ya kufufuliwa. Yeye ataishi vipi katika maisha ya barzakhi? Kwa hivyo watu hawa kila analolifanya analifanya liwe ni mtaji wake wa akhera. Kwa hivyo bwana mkubwa huyu anamwambia kijana wake, msamehe unayemkuta hali yake imebana, laalla Allah, na sisi twamtarajia Allah yatajawaza anna, atatusamehe na sisi. Basi huyu bwana alifika mahala akafa, falaqiya Allah, akakutana na Mwenyezi Mungu pamoja na mapungufu yake, fatajawaza anhu, Mungu akamsamehe kwa ule ukarimu na ulaini alionao wa kuwasamehe wenzake. Usiwe tu na kalbu kasi. Kama umekoswa, anatumwa kaka yako kaniombee radhi, utaki. Wanatumwa watu wa mtaani kaniombee radhi, utaki. Wanatumwa watu wa msikitini unaoswali nao, jamani, nendeni mkaniombee radhi kwa fulani, hutaki. Muislamu hawi hivyo. Muislamu anakuwa na tabia ya kuchelewa kukasirika, lakini anakuwa na tabia ya haraka kuridhika. Muislamu anakuwa na tabia ya kuchelewa kughadhibika. Haghadhibiki tu mara, anachelewa sana kughadhibika, lakini vile vile anakuwa na tabia ya haraka sana kusamehe na kuridhika. Ndio sifa ya Muislamu. Basi isiwe watu wa mji mzima wanakuja kukubembeleza na kukuomba radhi, ukawa wewe hutaki kukubali. Hata katika malezi ya watoto mtaani, kakosea mtoto wako, labda umechukua bakora umempiga bakora tatu, chwi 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 chwi, kaja mtu basi tena baba yake Shaabani, mtoto basi tena kashakosa huyo, hizo nyingine naomba mimi. Usiwe mgumu, huyu hatasikii, huyu hanitambui mimi, huyu leo mimi si. Usiwe hivyo, usiwe hivyo. Na ikiwezekana ndani ya nyumba panga kabisa wewe na mama watoto kwamba mtoto akikosea, ukimchapua wewe mama yake, mimi nikiona zishamfika nitakuja kumuombea, wewe unikubalie. Na mimi vile vile nikimchapua mtoto, ukiona zishamkolea, njoo umuombee. Mkubaliane hivyo. Kwa sababu gani? Wakati mwingine mtu anapopiga ile damu ikichemka, unaweza ukafika mahala badala ya kumrudi na kumuongoza, unaweza ukafika mahala ukampa maumivu ya maana ya kwamba sio tena adabu. Akawa sasa mkitoka pale mnatafuta bodaboda ya kwenda Mnazi Mmoja. Ushafahamu eh? Isiwe hivyo. Basi unamrudi mtoto, kaja mtu kukuomba, basi mtoto tena huyo kubali. Wewe unaweza kwanza, unapata nguvu ya kusema wewe waheshimu sana wazee hawa, ukosa kuja kukuombea leo yule baba yako ungenitambua mimi wewe. Wale wazee unawapa heshima kwa huyu mtoto, kwamba yule mtoto ataendelea kuwathamini wazee wale, kwamba likitokea tatizo jingine wataniombea. Ushafahamu? Sahihi. Basi bwana mkubwa huyu rajulun yudainu nnasa, aliyekuwa anafanya muamala na watu wa kudaiana nao, anawakopesha. Wakana yakulu lifatahu, alikuwa anasema kumwambia kijana wake, idha laqita musiran, Ukimkuta mtu hali yake imekuwa ngumu, fatajawaza anhu, basi msamehe au muongezee muda wa kuja kulipa. Laalla Allaha, tunatarajia Allah yatajawaza anna, na sisi atakuja kutusamehe. Falaqiya Allah, kweli huyu bwana akafa akakutana na Allah. Fatajawaza anhu, Mwenyezi Mungu na yeye akamsamehe. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa an Hudhaifata radhiyallahu anhu, hadithi inapokewa na bwana Hudhaifa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, anasema atallahu bi'abdin min ibadihi atahu malan faqala lahu madha amilta fi dunya. Atallahu bi'abdin min ibadihi atahu malan faqala lahu madha amilta fi dunya qala wala yaktumuna Allaha haditha. Kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwendea mja wake. Ni maneno ya majazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya masuala au maulizano na mja wake, min ibadihi, katika jumla ya waja wake. Mja wake huyo atahu malan, hapa duniani alimpa mali. Mungu anamuuliza mja aliyekutana naye akhera, kashakuwa marehemu, anamuuliza mja huyo ambaye alipewa mali, faqala lahu, akamuuliza huyo mja, madha amilta fi dunia, kwa ile mali ambayo nilikupa uliifanyia nini duniani? Nilikupa mali wewe, lakini uliitumiaje duniani? Na katika masala ya msingi mtu atakayoulizwa siku ya Kiyama, kuna hayatuka kwa ujumla, uhai wako umeutumiaje? Shababu ka ujana wako umeutumiaje? Ilmu ka ilmu yako umeitumiaje? Kila ambacho Mungu amekupa, elewa siku ya Kiyama utakuja kuulizwa matumizi yake. Kwa hivyo anamuuliza, nilikupa mali, madha amilta fi dunia, uliifanyia nini mali yako duniani? Ndio ulikuwa mdhamini wa Yanga? Ndio ulikuwa mdhamini wa Simba? Ndio ulikuwa unanunua mapicha kwa milioni 50 kwa ajili ya kujenga kumbi za kisasa za taarabu? Ndio ulikuwa mdhamini wa vyama wewe? Anauliza Mwenyezi Mungu kumuuliza aliyempa mali. Kala, anasema huyo mja ambaye aliulizwa na Mwenyezi Mungu, akaisoma aya ya 42 An-Nisa, wala yaktumuna Allah haditha. Viumbe wote hapa duniani watakaporejea kwa Allah hawataweza kumficha Mwenyezi Mungu lolote. Kwa hivyo mimi, unajua mali ulionipa niliitumiaje ya Allah? Qala, alafu akasema ya Rabbi, ataitani mala, ulinipa kweli mali, fakuntu ubayiu nnasa, mali ile mimi nilikuwa ninafanya nao ahadi, nilikuwa nabaiana nao watu. Wakana min khuluqi, na ilikuwa katika tabia zangu, aljawazu, ilikuwa tabia yangu kusamehe. Fakuntu aisaru, fakuntu Nilikuwa namuwepesishia mimi ala almusiri, kwa yule aliyekuwa na hali ngumu, wa andhiru lmusira, na nilikuwa nampa muda. Fakuntu, nilikuwa mimi uyasiru, namfanyia wepesi ala almusir, kwa yule ambaye hali yake iko sawa tu, hali yake ya maisha siyo mbaya, lakini vile vile wa undhiru, nikawa nampa muda wa kulipa almuhsir, yule aliyokuwa na hali ngumu. Faqala Allahu taala, Mungu akamwambia yule abdi, ana ahaqu bidhalika minka, mimi ndiyo ninastahiki zaidi kusamehe kuliko wewe, mimi ninastahiki zaidi kusamehe wewe. Basi tajawazu an abdi, anawambia malaika wake na mazabania wake, msameheni huyu, ondokeni, musimchukulie hatua yoyote. Faqala Ukbatu bnu Amir, hapo baada ya maneno haya Ukbatu bnu Amir akasema, wa Abu Mas'udi hakadha sami'nahu min fi rasulillahi, maneno kama hivi tulivyoyasema sisi ndivyo tulivyoyasikia yakitoka katika kinywa cha Bwana Mtume. Haya maneno tumeyachukua kutoka kinywa cha Bwana Mtume. Rawahu Muslim. Baada ya mlango huo kuna mlango mwingine ulio na anwani thawabu man aqala nadiman bai'ahu, thawabu anazozipata mtu ambaye atamfanyia ikala nadiman, aliyejuta, bai'ahu, katika kuuza kitu chake. Neno ikala iko hivi: mtu inawezekana ana kitabu chake, lakini kitabu chake mwenyewe anakihitaji, lakini mazonge yaliyomfika nyumbani akalazimika kile kitabu akiuze kwa shida tu. Akaja akamtafuta mtu, bwana, kitabu nauza 20,000. Bwana mnunuzi akatoa 20,000. Baada ya kutoa 20,000, yule bwana kenda kufanya ile shida yake, lakini Mungu akamjaalia akapata ile pesa 20,000 nyingine. Ushafahamu, anarudi kwa yule aliyemuuzia kitabu chake, e bwana, we naomba unisaidie hichi kitabu changu mimi ninakihitaji, lakini nilikiuza kwa sababu tu nilizongeka, naomba unisaidie nikurejeshee ile pesa yako, wakati makubaliano hayo yalikuwa hayapo. Sasa wewe unayekubali kumsaidia kukirejesha kile kitabu akupe ile pesa yako, ndiyo thawabu man akala nadima bibaihi, thawabu anazozipata anayemsaidia yule anayejuta kwa kile alichokiuza. Kumsaidia kwenyewe vipi? Humwambii maadamu ushauza, ukitaka nikuuzie mimi. Unafahamu, maadamu ushauza sikishakuwa changu, kama una umuhimu nacho wewe uliniuzia 20,000, mimi basi nitakuuzia 25,000, naongeza 5,000 tu. Hivyo sio kumsaidia. Ikala ni kumrejeshea pesa ile ile ili akurejeshee kitu chako ambacho ulikuwa umemuuzia. Hiyo iko katika njia ya kumsaidia, eh? Sio lazima huyu aliyonunua kukubali, kwa sababu kashanunua, na kama ilikuwa khiyarul majlisi ishapita, na wakati munauziana hamkuweka khiyaru sharti ambayo inachukua siku 3. Kwa hivyo khiyarul Majlisi hakuna, khiyaru sharti hakuna, lakini unarudi kuja kuomba, bwana we, kitabu changu mwenyewe nilikuwa ninakihitaji, lakini nifanyeje? Watu wanasema kinamkomboa chake mtu, ndio maana nikaamua kukiuza kile kitabu, lakini alhamdulillah, Mungu kajalia huko nilikokwenda tatizo langu limetatuka. Naomba chukua 20,000 yako unirejeshee kitabu. Kwa hivyo huyu anayerejesha pesa anaomba, sio kwamba kuna uwajibu wa huyo aliyenunua kitabu kukubali hilo ombi. Ndiyo maana kuna thawabu maalum za kumsaidia huyu aliyejuta kwa nini kitu chake alikiuza kwa shida. Tumeelewana? Hiyo ndiyo ikala. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathatu, watu wa aina tatu, lahum ajrani wa na ndio. An Abi Shuraih radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu man aqala akhahu bai'an, mwenye kumsaidia ndugu yake katika bei ambayo alikuwa ameifanya ndugu yake huyo, akamsaidia kumrejeshea kile kitu chake kwa pesa ile ile aliyokuwa ameitoa, aqalahu Allahu atharatahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia katika zile kwao kwao zake, telezo telezo alizoteleza uwe yeye, sikamsaidia mwenzake, na Mwenyezi Mungu anachukua ahadi atamsaidia yeye. Sawa, sio tena hapa madamu shanua hapa, baba sahau, uliniuzia ukiwa na akili timamu, na bahati nzuri tuliandikiana na shehe yupo, ushafahamu eh? Hayo yote achilia mbali. Huyu anataka kusaidiwa, kaja kukuomba, msaidie, na wewe Allah atakusaidia katika yale utakayoteleza. Kwa hivyo ukifanya hivyo kumsaidia huyo mwanadamu, wewe akakusaidia Mwenyezi Mungu, anayefaidika nani? Wewe unayesaidiwa na Mungu ndio utakayefaidika, kwa sababu msaada wa Mungu kukusamehe matelezo yako itakuwa akhera, wewe unafaidika zaidi. Sawa eh? Aqalahu Allahu atharatahu yawma alqiyama, rawahu Tabaraniyu wa rijaluhu thiqatun. Hadithi hiyo wapokezi wake ni mathiqa. Tayib, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man aqala musliman atharatahu, mwenye kumsaidia Muislamu telezo lake aliloteleza au shida yake iliyomfika, aqala Allahu atharatahu yauma alqiyama, na yeye Mwenyezi Mungu atamsaidia katika matelezo yake siku ya Kiyama. Wa fi riwayati man aqala musliman bai'atahu, mwenye kumsaidia Muislamu katika biashara yake, aqalahu Allahu atharatahu, na yeye Mungu atamsaidia katika makosa yake yauma alqiyama. Rawahu Abu Dawuda wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihun ala sharti al-Bukhari wa Muslim. Maelezo kama haya ya hadithi yanatufundisha Waislamu akili zetu Na mawazo yetu yasiwe mno kuangalia maslahi na kipato cha dunia. Hii dunia hata mali utaipata kwa kiwango gani? Mtume amesema hakuna kitakachomtosha mwanadamu isipokuwa dongo, lakini hata upewe mali inajaa kutoka ardhini mpaka mbinguni, bado utahitaji nyingine. Na ndio unaona kuna watu wanapata mishahara milioni 30, nchi kama hii yetu ya kinyonge, milioni 50, wengine hata hujulikani mshahara wao, wanajichukulia tu wenyewe wanavyotaka. Lakini wallahi thumma wallahi, bado hawajatosheka tu, bado hawajatosheka tu. Utafikiri wale akina Yaajuja wa Maajuja aliyokwenda kuwakuta Dhulqarnaini kule, maana yake mpaka anapewa kesi Dhulqarnaini. Wale akina Yaajuja walikuwa wanatoka huko wakiingia katika ile nchi ambayo Dhulqarnaini kawakuta watu pale, hata karibia kufahamiana nao hakukaribia kwa sababu ya uzito wa lugha yao. Wale walikuwa wakichukua vile vyakula vikavu vyote, walikuwa wanabeba kwenda navyo kwao, lakini vile vibichi wanakula vyote, kama mpapai wanakula yale machanga yaliyokomaa, majani yake, vigogo vyake na miti yote, wakiondoka nchi jangwa. Ndio maana wale watu wakasema, inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardi, wanafanya fujo, fisadi. Na kuna watu wameshachukua mfano huo wa akina Yaajuja, sio wanaiba, wanafanya fujo. Ushafahamu eh? Lakini sasa Dhulkarnaini hajapatikana. Lau angelipatikana na sisi tungelinyosha mikono tukamwambia, hal naj'al laka kharja, tukupe chochote, ala an taj'ala bainana wa bainahum lakini tunamgoja Dhulqarnaini, laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika, au sio? Tayib, tunakwenda usoni. Thawabu labdi idha adda haqa Allahi wa haqa sayyidihi, thawabu za mwenye za mja, thawabu za mja. Hao waja wenyewe miongoni mwao ndio sisi. Thawabu za mja, mja gani huyo? Idha adda haqa Allahi, huyo mja anapotekeleza haki ya Mwenyezi Mungu. Tumesoma katika hadithi nyingine kwamba wewe una haki yako kama wewe mwanadamu, watoto wako wana haki yao kwako kama baba yao, ahali wako ana haki yake kwako kama mumewe, mwili wako una haki yake kwako kama mwili wako, lakini na muumba wako ana haki yake kwako kama muumba wako. Alafu Mtume akatwambia, faati kulla dhi haqin haqqahu, kila mmoja umpe haki yake. Mungu wako aliyekuumba ana haki yake ya kumwabudu na kutokumshirikisha. Wazazi wako wana haki yao ya kuwafanyia ihsani na kutokuwafanyia jeuri. Ndugu zako Waislamu wana haki zao, lakini nyumbani vile vile watoto wako wana haki zao kwako, na mke naye apate wakati awe kama wewe na yeye ni watoto vile, ndani muwe mnacheza nage. Umefahamu? Sio ukiingia ndani wewe kama chui vile, meno yanawaka moto. Ndani ya nyumba mtu na mkewe hucheza nage au marede. Marede yanaanzia ukumbini, marede yanakwenda ukumbi mrefu, marede yakifika chumbani, marede yanamalizikia vipi? Mboni kimya marede. Lakini lazima watu wacheze marede ndani ya nyumba, tena kwa furaha. Unafahamu? Kwa unashindwa kucheza marede ndani ya nyumba, ukiingia utafikiri mumiaji, ile lugha ya zamani.
Mumiani, unajua tuliokuwa tuna watuhumu wanatoa damu watu, wewe umezaliwa juzi ni umefahamu eh? Basi unaingia nyumbani mwako kama mumiani, haiwezekani. Watoto wako waogope, unakuja hata kukumbatia baba. Kuna faida gani ya wewe kuitwa baba? Na maredi lazima yapatikane. Kwa sababu gani? Wa ati kulla dhi haqi haqqahu. Kama hamna marede ndani ya nyumba hiyo, nyumba haina furaha. Lakini watu lazima wacheze nage ndani, nage kabisa hivi, ruka kamba, ruka kwanza mke wangu hakuna cha kujificha humo, mtu na mkewe inajuzu kuonana kuanzia sokoni mpaka, umefahamu eh. Sasa ukacheze nage na kanzu ya msikitini, we vipi? Hiyo kama hiyo utaweza kuruka kweli na makazu makoti kama hivi, unatoa hizo, unaruka na kamba ta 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 ta, ruka wewe nikuone. Inaanzia ukumbini kule watu wanakunywa chai. Tai thawabu labdi, thawabu anazozipata mja idha adda haqa Allahi, huyo mja anapotekeleza wajibu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu ana wajibu wake aliyowajibishiwa na Mola wake, basi ni lazima autekeleze, na akiutekeleza Mungu anamlipa haki na thawabu zake. Wa haqa sayyidi, na akatekeleza haki za mtume wake, yani bwana wake, mtumwa wewe, bwana wake, wa haqa sayyidihi, na haki za bwana wake. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathatun lahum ajrani, watu wa aina tatu wana malipo mara mbili. Rajulun min ahli alkitabi, mtu wa kwanza mwenye malipo mara mbili ni mtu katika ahlul kitabi, Mayahudi na Manaswara. Amana binabii, kwanza aliwahi kumwamini Mtume Isa, lakini wa amana bi Muhammadi, alipokuja Mtume Muhammadi akamwamini. Lakini hawa tunaoita walimuamini Mtume Isa sio wanaoamini kuwa Isa mtoto wa Mungu. Hawa wanaoamini kuwa Isa mtoto wa Mungu, hawa ni makafiri tu. Umefahamu? Manaswara ni wale walioamini kuwa Isa ni mtume wa Mungu, na mpaka Isa anaondoka, hiyo ndiyo itikadi waliokuwa nayo Manaswara kwamba Isa ni abdu min ibadillah, kama alivyojitangaza mwenyewe. Yeye mwenyewe kajitangaza hivyo, Abdullahi atani alkitab wajaalani nabia, sawa, wajaalani mubarakan aina ma kuntu, sio eh. Kwa hivyo huyo ndiyo Isa. Mungu akatwambia dhalika Isa ibn Maryam alladhi fihi yamtarun. Kuna watu bado wanashaka mpaka kesho. Sasa waliomwamini Isa kuwa ni mtume wa Mungu, na kwa sasa ni tabu kuwapata hao waliomwamini Isa kuwa ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo tunapodanganywa tukaambiwa kwamba hawa Wakristo waliopo leo duniani eti tunaweza kuwaoa kwamba wao ni ahli kitabi, tusameheni bwana, msituchezee. Umefahamu eh? Ahlul kitabi ni wale waliomtambua Isa kuwa mtume. Ahlul kitabi ni wale waliomtambua Musa kuwa mtume, sio ahlul kitabi waliomtambua Isa kuwa mtoto wa Mungu, sio. Na hawa waliopo leo wote wanamtambua Isa kuwa ni nani? Sio. Hao bwana, kama unaishi unaishi na kafiri tu, na ukisema nimemuoa na ni mke wangu utakwenda motoni, kwa sababu utakuwa umelihalalisha aliloliharamisha Mwenyezi Mungu.
Na ukiamini kwamba huyu mie ni halali kumwoa, unatadi. Au ukiamua kufanya bereja, wewe mwenyewe utakwenda kuchagua makabati ya jahannam, nenda zako, mimi sikuzuii bwana. Umefahamu eh? Thalathatu, watatu hao ajrani, rajulun min ahli lkitab amana binabiyihi. Unaona hiyo eh? Amemwamini nabii wake, sio amemwamini Isa mtoto wa Mungu wake, hapana. Amana binabiyihi wa amana bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wal abdul mamluku, mtu wa pili ni mtumwa aliyomilikiwa na bwana. Idha adda haqa Allahi, atakapotekeleza wajibu wake kwa Allah, wa haqa mawalihi, akatekeleza na haki za bwana wake. Wa rajulun, na mtu wa tatu, kanat lahu amatun, alikuwa na mtumwa wa kike. Amatun, mtumwa wa kike. Faadabaha, yule bwana akamfundisha adabu mtumwa yule. Fa ahsana taadibaha, na akazifanya mzuri adabu zake. Wa allamaha, akamsomesha Akamsomesha. Ukitaka raha uowe mke aliyesoma, sawa. Sehemu kubwa anakuwa mwepesi wa kufahamu. Alafu hivi vijogoo wanaita vijogoo gani vile vidogo vidogo vilikuwa vya fujo zamani, vilikuwa vinachinjwa vile vikwekwe vilikuwa visiharibu mbegu za kuku. Siku hizi humo mitaani vijogoo vilivyobaki vyote vikwekwe, ushafahamu eh? Hata ukasema ninamkamatia mwanangu, kikiangalia kikwekwe chenyewe hichi, umefahamu? Unakuta kikuta kiko uchochoroni usiku kina mtoto wako, kikwekwe hichi nikikipa mwanangu, hata utakula kumlisha huyu kweli, au kuta kumtia jina tu kwamba aliolewa yule, na mtu akishakupata jina hilo akirudi ana njaa. Umefahamu eh? Chagua vizuri katika kumuozesha mwanao, sio mtu tu anayekuja wote wote yule unataka kumuozesha mwanao. Kwa sababu gani? Akisha kwenda kule kuna vyakula atakwenda kula kule. Sasa vile vyakula ikiwa kakaa siku mbili kashavizoea kule, akarudishwa nyumbani, hapa nyumbani itakuwa havipati vile. Utajitahidi wewe kununua sabuni, siagi, jagi, jamu, lakini vyakula vingine itakuwa haiwezekani, atatafuta mwenyewe. Sasa chagua mtu wa kumkabidhi binti yako, sio kila mtu anafaa kuwa mume wa binti yako. Sahi, allamaha, akamfundisha dini yake akaijua, akamfundisha mambo ya msingi katika dunia yake akayajua. Fa ahsana taalimaha, akamfundisha vizuri sana. Thumma a'taqaha, kisha akamwandikia huru. Fatazawajaha, alafu yeye mwenyewe akamuoa yule mke. Falahu ajrani, ana malipo mara mbili. Kwanza kule kumlea katika mafunzo ya adabu, sawa, na kumwandikia huru, alafu kumuoa, kwa sababu kumuoa pia ni ibada. Shafahamu, japokuwa sisi sijui tumekwama wapi. Mungu mwenyewe kaiandaa ndoa akatuambia litaskunu ilaiha, lakini kama utafanya sensa kuziuliza ndoa zilizokuwa na utulivu, kati ya 1000 unaweza ukapata 5. Nyingine zile zilizobaki, sehemu kubwa watu wanaishi si kwamba mume anampenda mke au mke anampenda mume, lakini kuna watoto wamezaliwa hapa kati. Nikimwacha huyu watoto hawa 8, mama gani siku hizi atakuja kuwalea watoto hawa? Japo hana utekelezi majukumu bwana, nitabaki naye hivyo hivyo. Ushafahamu? Na yule mke naye anasema hivyo hivyo, huyu mume kwa tabia zake zishanichosha, lakini watoto wanane hao nikiondoka, watoto wangu watawalea nani? Niko hapa mie mwenyewe nihangaike pia, ndio watoto wale.
Katika hizo mbawa mbili, si kwa sababu bwana anamhitaji mke wala mke anamhitaji bwana. Hapa kati kuna watoto. Ndoa sio lengo lake hilo, eti watu wakae kwa sababu kuna watoto. Watu wakae kwa sababu wanapata utulivu. Litaskunu ilaiha. Kwa nini hatufiki hapo? Itabidi tuweke darasa siku moja. Kwa nini hatufiki hapo? Sawa. Tayib, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-mamluka alladhi yuhsinu ibadata rabbih, mtumwa ambaye anafanya vizuri kutekeleza ibada ya Mola wake, wa yuaddi ila sayyidihi, akawa anatekeleza majukumu yake kwa bwana wake, alladhi alayhi min alhaqi, ambayo yamemlazimu juu yake katika haki, wanasihati, na akawa anampendelea bwana wake mambo ya kheri, wa taati lahu, na kumtii, ajrani, atapata malipo mara mbili. Rawahu al-Bukhari. Tukamilishe leo kwa hadithi tatu. Ya kwanza, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lilabdi almamluki almuslihi ajrani, amethibitikiwa mtumwa mwenye kumilikiwa anayefanya mambo kwa islahi, ajrani, amethibitikiwa na malipo mara mbili. Walladhi nafsu Abi Hurairata biyadihi, na muapa yule bwana ambaye nafsi na uhai wa Abu Huraira uko katika uwezo wake, laula aljihadu, lau sio fadhila zilizomo kwa Muislamu anazozipata kwenda katika jihadi fi sabilillah walhaju, na kama si fadhila anazozipata mtu kwa kwenda kutekeleza ibada ya hija, wa birru ummi, na lau si malipo na thawabu anazozipata mtu kwa kumfanyia wema mama yangu, la ahababtu an amuta, mimi Abu Huraira nilipenda nifike kufa, wa ana mamluku, hali ya kuwa mimi ni mtumwa, lakini nakataa nisife katika hali hiyo kwa sababu nitakosa mambo matatu. Jambo la kwanza, jihadu fi sabilillah. Mtumwa sio wajibu kwenda katika jihadi kwa sababu mtumwa ni mali ya mtu. Jambo la pili, nitakosa ibada ya hija kwa sababu mtumwa sio wajibu kwenda kuhiji mpaka atakapokuwa huru. Kwa hivyo nitakosa kwenda kuhiji. Na jambo la tatu, birru ummi, nitakuwa sina nafasi ya kumfanyia wema mama yangu. Abu Huraira anasema nafasi ya kumfanyia wema mama. Huyu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaichukua aya wa bilwalidaini ihsana, maana yake hapa baba kashatangulia, mama yu anaye anajua aljannatu tahta aqdamil ummahati. Lau sikuwa nitakosa nafasi ya kumhudumia mama yangu, ni bora mimi ningelikuwa mtumwa mpaka nikafika kufa, kutokana na malipo ambayo Mungu ameyaweka kwa watumwa wenye kutekeleza amri za Allah, wakatekeleza na majukumu yao kwa mabwana zao. Tumefahamiana? Mwenzetu sahaba huyo anaiona nafasi ya mzazi. Sisi tumekuwa wavivu kwa wazazi wetu. Hivi jioni amekuja dada mmoja analia. Analia nini? Bwana mzazi Kuwa dhofu, wanana kaka yao kasomeshwa na huyo mzazi masomo ya kupatia mchuzi mwekundu. Alhamdulillah, mchuzi mwekundu anaupata, lakini nyumba ya huyo baba na huyo mtoto hazizidi nyumba tano. Basi wallahi, chakula cha huyo baba kinatoka Kwarara apelekewe huyo mzee Jang'ombe, kwa sababu mkewe kashafariki. Wewe una mzazi wako unamfanyia hivyo, unataraji kwa Mungu akulipe nini wewe Mungu kama si moto? Utapata nini kwa Mungu kama si moto? Huna hata ihsani kwamba yeye ndiyo alikuzaa, yeye ndiyo alikusomesha. Leo umefika mtu unamuona mzee wako, pengine ushakwenda kwa mganga hivyo, ushaambiwa mzee wako yule hatari atakuua. Aje kukuua leo saa 11, asikuue huko asubuhi. Waganga wale wa kienyeji wanafanya makosa sana, wanaopiga wenyewe kule bara wanaita ramli chonganishi, kuambia watu mzee wako mbaya, baba mzee wako mbaya. Hizi ramli hizi zitawapeleka watu motoni. Unamhasimisha mtu na mwanawe, mtu na mkewe. Subhanallah. Haya, yauma yatadhakaru linsanu wa anna lahu dhikra, kuna siku atakuja kukumbuka huyo, pengine baba kashakufa, mambo yanakwenda ovyo, watu wanamkumbusha pengine baba, lakini wa anna atajipeleka kaburini akajidai kuomba radhi, kama kakataa, kama kakubali, utajua huko. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi qala innal abda idha nasaha li sayyidihi, mtumwa anapokuwa na nasaha njema kwa bwana wake, wa ahsana ibadata Allah, akazifanya vizuri ibada za Allah, falahu ajruhu marrataini, huyo mtu ana malipo mara mbili. Insha Allah, muda wetu umemaliza, tutalazimika tusimame hapo, lakini haya tunayoyasoma ili tuweze kupata faida zake, tuwe na azma ya kuyafanyia kazi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba mtu bora ni yule ambaye anayasikia maneno mazuri mabora na matukufu kama haya, alafu akayafanyia kazi. Tunakuomba ya Allah, tuwafikishe katika kuishi na yale unayoyaridhia. Tunakuomba ya Allah, tunapotokea tunakiri tumeteleza, tusamehe matelezo yetu. Tunakuomba ya Allah, wasamehe na wazazi wetu. Tunakuomba ya Allah, wasamehe na ahali zetu, wasamehe na uwaongoze watoto wetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala